Tuko wakati wa Pasaka. Amen.
Amen.
Pasaka ya Wakristo ndio tuko kwayo. Pasaka ni nini kwa watoto wa Mungu? Ambayo message natuambia Pasaka watu wanaisemaka tu mkinywa ama kuiimba, lakini hawajua Pasaka maana yake nini. Haleluya. Siku nyingi tunakula Pasaka, lakini Pasaka Bwana Mungu wetu ametuambia eti tuambie Wakristo wafanye angalisho. Kila frere se jichunguze ndani ya roho yako. Juu umeshazoea aseme yangine Pasaka nilikulaka nilikufaka nini? Hiyo Mungu alituambia mwenye hata jitakasa atapata problem. Nasikia mwongoza na ita aseme mwenye anajisikia kutubu akuye tubu. Tumekosa na mmoja. Haleluya. Lakini Yesu alisema munatakasika si nyote. Katikati yao kulikuwa bwana mmoja ambaye wanaita Yuda. Wengine wako mpasaka, wengine wako wanafuata message, yeye hachani. Ikaacha Yesu anawaambia munatakasika lakini si nyote. Sitaki mtu wa kusinzia. Tuko nasikilizana? Vraiment kama usingizi umeukamata jua kwamba ni demo, mwambie Mungu nishindani. Haleluya. Acha tusome Biblia yetu, tuheshimishe maandiko matakatifu. Msomaji wetu atatufungulia kitabu cha Kutoka 12 mstari wake wa 12, tusikie Pasaka yetu ni nini ya watoto wa Mungu, kusema nasi sote tukitega masikio tupate kutafakari neno la Mungu linatuambia nini.
Kitabu ni cha Kutoka 12 aya 12, anasema hivi: na nitapita katika nchi ya Misri usiku ule, na nitapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, mutu na nyama vile vile, na juu ya miungu yote ya Misri nitafanya hukumu, mimi ni Bwana.
Ndiyo.
Na damu itakuwa alama kwenu juu ya nyumba pahali mtakapokuwa, na wakati nitakapoona damu nitapita juu yenu, wala pigo halitakuwa juu yenu kuwaharibu ninyi wakati nitakapopiga nchi ya Misri. Amina.
14.
14 anasema, na siku hii itakuwa kwa ukumbusho kwenu, na mutaichunga siku kubwa kwa Bwana kwa vizazi vyenu, mutaichunga siku kubwa kwa sheria ya milele. Amina.
Amen. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchungaji mwema, Mungu wa kanisa, muumba mbingu na nchi, wewe ndiye Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Baba yetu, ukachagua Ibrahimu, kamwambia kwamba utamfanya taifa kubwa, na sisi mwa hii wakati umetuchagua kwa hii siku za mwisho, ama siku ambazo mnyama amesimama na sanamu yake. Baba yangu, kama vile ulijitukuza kwa wana wa Israeli ndani ya nchi ya Misri, na sio jitukuze kwetu mwa hii wakati wa siku za mwisho. Baba, utusaidie na utuzungumzie. Neno lako limetolewa mbele zetu Bwana kwa ajili ya Pasaka. Baba, utusaidie pate kila mmoja kutafakari kwa ajili ya neno hili, na kila mmoja kujifunza kwayo, ajue wakati tunapoenda ndani ni nini. Bwana majeshi, nakemea nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo, pepo za visukumizi, hewa za kunizuru, daimoni zote, pepo za warozi na wachawi katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Nakemea pepo za usingizi, toka daimoni kwa jina la Yesu Kristo, pepo za giza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ukwe pamoja nasi. Yesu Kristo, nikuwe chombo na ukwe dereva kwangu. Naomba Roho Mtakatifu wako anitulie na watoto wako wapate kunitega masikio, na wale ambao utajalia neema Baba, neno ya leo ikuwe faraja kwa watoto wako. Naomba kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Duhagaze wenyine, Yesu Nawe duhagaze wenyine, Yesu ahagaze nawe, ntuhagaze, duhagaze wenyine, Yesu ahagaze nawe, Mundu w'Imana duhagaze wenyine, Yesu
Haleluya.
Amen.
Waombaji munisaidie kwa kuomba, kwani muda ambao tuko mwayo ni muda wa hatari. Kwenye unaikala usinisahau kwa maombi. Haleluya. Juu shetani naye ni mwenye wivu. Haiko vile. Message inatuambia eti ukasoma kwa hii kitabu cha Kutoka hii 12, message inatuambia ni wakati Mungu akamwambia Musa, nimesikia maombi yenu, nimesikia kulia kwenu, nimeona mateso yenu katika nchi ya Misri. Haleluya. Musa, wewe utaenda kuokoa taifa lako. Musa akamwambia Mungu, nitaiokoa namna gani? Mimi sijua kusema. Amen. Mungu akamwambia nitakuwa na wewe. Biblia inasema Mungu akapendezwa aoneshe watu wa Misri na wana wa Israeli, awaonesha kwamba ni mchungaji, ya kwamba yeye ni Alfa na Omega, ya kwamba yeye ni mweza yote. Aseme akatayarisha kwanza pigo 10 za kupiga nchi ya Misri. Kwa hiyo wakati sasa, hii siku ya Pasaka, Mungu akapendezwa wakule Pasaka kusema iwapatie nguvu ya kuondoka ndani ya nchi ya Misri iwafikishe Kanaani. Amen. Na wewe Mungu akakujalia leo Pasaka ya leo itakuwezesha, itakupatia nguvu za kupambana na mnyama na sanamu yake. Kama pepo za bulevi zimekutawala, Pasaka ya leo itazitosha kama utatubu kwa ukweli. Kama pepo ya usharati imekutawala, Pasaka ya leo itaiondosha kama ulitubu kwa kweli. Haleluya. Wana wa Israeli wenye hawakujua wenyewe wako hambo, wenye walikula Pasaka na hawajui wenyewe wako na kula, aseme watu walibakia wapi? Katika jangwa. Biblia inasema ya kwamba wenye waliona mema ya Misri na wenye walikuwa ndani ya nchi ya Kanaani, aseme Yoshua na Kalebu tu, wengine wote wakakengeuka ndani ya safari. Na wewe sasa ujione ngizo na shimama. Kama leo umetubu kwa kweli, Pasaka ya Bwana, mwili wa Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo itakuwa faraja kwako, itakuwa deliverance ndani ya maisha yako. Message inasema Mungu akamwambia Musa, waambie wana wote wa Israeli ya kwamba kila mtu ataishe mwana kondoo wake, kwani hii siku ni mimi mtaniona mie Mungu. Wakati mtakapokula Pasaka nitawatosha ndani ya nchi ya Misri mpaka nitawafikisha Kanaani. Wana wa Israeli wakashangilia, wana wa Israeli wakasema mateso naisha, kutengeneza kukuwa watumwa vimeisha, kukuwa wenye dhambi vimeisha, tunaenda kwetu katika nchi ya nini? Ya ahadi. Na sio Pasaka yetu. Biblia inatuambia kwamba Pasaka yetu, Mungu akamwambia Musa, na uambie wana wa Israeli, hii Pasaka itakuwa amri ya milele, na hii Pasaka itakuwa ukumbusho kwenu. Hii wakati inapofika mkwe na nikumbuka. Haleluya. Sikiona nakumbuka Bwana Yesu ambaye alijitoa kwa ajili yako, ambaye alikupenda. Wa madhehebu wangapi ambao wamepotelea ndani ya madini? Watu ngapi depukuwa muujumbe wameisha anguka, lakini wangali ndani ya kanisa. Ulipatia kama Mungu nini? Kitu gani ambacho ulipatia mkusema kuokoa? Ni neema kutoka Golgotha. Hiyo neema sasa inabidi tuulize kwayo. Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni machukizo mbele za Mungu, lakini maombi ya mwenye haki ni manukato mbele za Mungu. Haleluya, haleluya.
Tusaidiane sana. Biblia inatuambia kwamba wakati Musa alisema akaambia wana wa Israeli, na Mungu akawaambia ya kwamba hiyo Pasaka ambayo mtakula, hiyo mwana kondoo, yani Pasaka ya Bwana, eti damu mtaitia kwenye vizingito vya nyumba, kusema ikuwe haramu. Wakati malaika atakapokuja, anafika kwa Klema, anakutana kumlango huko damu, malaika anapita. Lakini wakati anafika kwa jirani wa Klema, juu ni mpagani, juu ni mlainiwa, anaua wazaliwa wote ya nini? Ya kwanza. Amen. Ndio mimi nawaambia kwa Wakristo, si hatuwezi kufa mu magonjwa za mademo sa vile makorona, sijue maebora, ile ni mapigo za baasi, ni magonjwa za mapepo zinapata kamata tu barainiwa. Lakini sisi Wakristo tunalindwa. Malaika sana kuya anakutana tuko na chumba, anakutana kwako kuko haramu na kwangu kuko haramu ya damu ya mwana kondoo wa Mungu. Somaji wangu, taharikisha basi ndani ya Biblia yetu. Sema tusogelee kwa ajili ya neno la Mungu. Utasoma kitabu cha Mathayo 28:17, tusikie natuambia nini?
Kitabu ni cha Mathayo 28
26:17.
26 aya yake ya 17. Kitabu ni cha Mathayo, anasema hivi: Basi kwa siku ya kwanza ya mikate pasipo chachu, wanafunzi wakakwendea Yesu wakisema, ni wapi unapotaka tukutengenezee upate kula Pasaka? Akasema, kwendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, Mwalimu anasema, wakati wangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakatengeneza Pasaka. Basi wakati magharibi ilipokuja, wakaketi kwa chakula pamoja na wanafunzi wake 12. Na wakati walipokuwa wakikula, akasema, kweli ninawaambia ninyi, mmoja wenu atanitoa. Amen.
Haleluya. Aseme wanafunzi wakatayarisha nini? Pasaka. Na waza ya kwamba washemashi wetu wameshatayarisha. Haiko vile? Biblia inatuambia Musa ama Pasaka ya Bwana ni ukumbusho. Kila mtu alitayarisha mwana kondoo wake, na kama hukutayarisha ndio vile Mungu alipenda. Lakini tuliwaambia watu wote, kama hukubarikiwa, kama hukupata, kwani message inatuambia kwamba aseme wakati mwana kondoo ni ya kabambi kwako, wewe ndio changie na jirani yako. Haiko vile? Mwenye hakupata haizi tuambia kesho aseme nilikosa mwana kondoo. Hapana. Tusie kanisa la Yesu Kristo tuko na upendo, kwani Yesu alisema tufanye nini? Tupendane. Na katika upendo wetu zaidi wa nyumba ya nani? Ya imani. Hapa wanatuambia kwamba wanafunzi bakaenda bakauliza Yesu, unataka tukutayarishe Pasaka wapi? Mbona Pasaka ya Wayahudi imekuwa tayari, sasa wewe utafanya namna gani? Haleluya. Yesu akawaambia aseme mwende kwa fulani, mtakutana bwana mmoja iko natembea, anabeba mtungi wa maji kukichwa. Ule bwana mumfuate. Wakati mtamfuata, kwanza ingia munyumba, mumuulize chumba cha wageni kiko wapi. Mko nasikia neno? Kwa fulani. Kinyarwanda nasema kwa nduza. Eske ni nani? Ha? Na wewe unaambia Bwana anajibebea mai. Sijua kama na wanaume message nasema sema ba musika ndio wanaenda shota. Eske wanaume wanaenda shota kweli? Kafo mwana unaenda shota. Aha, haleluya. Mzee Kiswahili amesema haiko kawaida. Maneno ya Yesu ilikuwa mifano mingi. Na ndio kwa maana watu wengi wameanguka. Biblia inasema ya kwamba Yesu ni jiwe. Watu wengi wanakwara kwa ile jiwe.
Wakati wanakwara wanapotea. Wanafunzi asesa walienda wakaona wenye Yesu aliwaambia vikakuwa kweli. Wakaona mwanaume anabeba mtungi, wakamfuata. Wakati walifika mwake, chumba cha wageni kiko wapi? Bwana anatutumana. Akawaambia aseme chumba njoki. Wakaenda tayarisha Pasaka. Walipoenda tayarisha, message inaniambia kwamba ilipokuwa jioni, ni asubuhi, ni mchana, aseme Yesu na 12 wakapanda, wanaenda sherekea Pasaka ya Bwana. Lakini aseme wakati walipokula chakula cha ushirika ama chakula cha usiku, devil zishakamata Yuda zamani. Aseme Yesu akawaambia, hata tuko na kula hii chakula, lakini mmoja wenu atafanya nini? Atanitoa. Na wewe unaweza kuwa kwa mpasaka, umeacha kazi zako, ama umeacha matera yako, umeacha bwana yako, ama umeacha bibi yako, kumbe ndani mwako uko na siri. Lakini ile siri, ambia Mungu akusamehe. Ukwenye unaikala saa hii, waambie Mungu akusamehe. Juu hapa kuko baraka na nini na laana. Unaweza kuwa umeogopa, seme ngoja tuende kukanisa juu basinitenge, ngoja ehe, ushakuwa mlaaniwa zamani, uko mtumwa wa dhambi, dhambi imekutawala. Tuambie Mungu akusamehe. Na sasa ukashimama mkiti, unakuwa sema pastor, mie nilizini, mimi nakuomba msamaha, nakusamehe mjina la Yesu Kristo, na watumishi wa Mungu watakusamehe. Tuko nasikiliza? Ulio ukulia kumeza ya Bwana ako laana. Huyo hapo mwambie Mungu nisamehe, na Bwana atakusamehe. Na vyangu ndavisimamisha kwangu, uanze tubu. Yesu akasema, huyu mwenye atanisaliti, omwe asingelizaliwa. Juu ya nini? Hukumu ya Bwana iko juu yake. Juu anaenda laaniwa, anaenda kufa bure, kazi zake anaenda tokea bure. Omwe asingelizaliwa. Amen. Yuda anajikalia fasi moja. Wanafunzi bakatetemeka, bafurere bakaanza shuti, lakini leo majuto imekauka ndani ya watoto wa Mungu. Bafurere bakaanza lia, bakaanza sema Bwana, eske ni mie? Wakasinzia mie huyu. Haleluya. Yuda, amen. Yuda kabu Yesu akasema omwe asingalizaliwa. Petro akalalamika, Bwana, eske ni mie? Yesu akasema haikui. Mafure tuko nasikiliza? Yohane kwenye iko, Bwana, eske ni mie? Aseme haiko wewe. Biblia inaniambia kwa Yesu akademara kaenda na message. Kama vile leo dhambi yako haitaacha tukule Pasaka ya Bwana. Buroki yako haitaacha tukule Pasaka ya Bwana. Uchawi yako haitaacha sikukuu ya Bwana haifanyike. Uko unachokea wote. Lakini watoto wa Mungu sisi tutatembea. Wenye wamejitakasa Bwana awabariki mjina la Yesu Kristo. Najua ya kwamba nina ushuhuda na imani, mwenye amekula Pasaka ya Bwana ama mwenye atakula Pasaka ya Mungu akuwa umetakasika, utaona miujiza ya Bwana. Utakuwa unatembea na Yesu, unalala unalala na Yesu, unaikala unaikala naye, kwenye huko kote uko pamoja na Yesu. Lakini wenye wataikulia kuzambi na kuambia bye bye, unaenda kufa, unaenda laaniwa. Kwani Paulo alisema ya kwamba wale wanaokulia Pasaka muzambi, wamoja wanakufa, wengine wanagonjwa, wengine wanatatizwa, wanakutana na majaribu. Le premier jusqu'à le 30. Kwa ajili ni walaaniwa, kwa ajili alichanga Mungu na dhambi. Sasa ningependa uenda kwa wakati kangariki uokoe maisha yako. Muda ingali ya kuambia Mungu nisamehe. Muda ingali Usikule Pasaka ya Mungu ukulie kuzambi. Juu message inasema Yesu Kristo ni wawili. Hapendanake na wenye dhambi. Yesu yeye anapendanaka na wenye haki. Yesu anapenda wale wanaomuogopa. Mnasema kama sifa. Masifa wa kwanza ni Mungu. Yeye anapenda masifa sana. Juu yeye ndio mwenye utukufu, yeye ndio muumba mbingu na nchi, yeye ndio Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mbele yake hakuna mwingine na nyuma yake hakuna mwingine. Yeye ni ndani ya yote na ndani ya yote. Pasaka ya Bwana. Yesu akahubiri. Lakini message inatuambia Yuda aseme Yesu akahubiri, Yuda hakusikia. Wakati ilipofika sasa aseme Yuda akatoka. Wakati alitoka akaenda leta bakukamata Yesu. Lakini Biblia inatuambia kwamba mtu anakuwa na tamaa, tamaa inazaa dhambi na dhambi inazaa mauti. Message inasema huyu Yuda wakamdanganya na pesa, kama vile watu wengi wamedanganywa na pesa, kama vile wafurere wengi pesa zimewaangusha, kama vile basere wengi pesa zimewaangusha. Akawaza ya kwamba naye atakula kudolari, naye atagusa kupesa. Eska nisikuraka kongizi mlisoma. Message inasema wakati ilifika wakamesaliti Yesu, aseme sasa kesho, akaenda na Yesu amemtia kumsalaba. Kumbe kwa watu tunafundishaka hawatafuata message, hawajui wenye tu kwa kama vile sasa mama wako na sinzia, wengine kwa business zao, wengine akili sahi iko mkali. Lakini ingebidi some chaliwa neema ya kufika ndani ya hema kwa natia akili yako fasi moja. Andiko uifuate kwa andiko, nyimbo uifuate jinsi imesema. Lakini kama haiko hivyo, nakwambia bye, utachokea mjini. Nakwambia bye, utakufa kesho kama vile Yuda alikufa. Biblia yangu inaniambia kwamba Yesu akafundisha. Wakati alifundisha, Yuda wakati wa Pasaka Yuda akatoka nje, wa mitume wakakula Pasaka. Wakati Pasaka walipoikula, andiko inasema wakati walikuwa na Yesu walikuwa hawafungake. Wakati walikuwa na Yesu walikuwa hawajua kuomba. Wakati walikuwa na Yesu hawajua hubiri. Haleluya. Jinsi na nyinyi mlisomaka, isikuwe mimi peke ndio mimi nasomaka. Biblia ni ya watu yote. Yesu naangariki kuko kwenye mlisikia sema Petro aliombea mgonjwa. Yesu naangariki kuko kwenye mlisikia kwamba Yohane walienda hubiri. Haleluya. Siku moja sinja alitumana hapo aseme waende wahubiri. Wakati watakapoenda hubiri, aseme kule Yesu akapenda waonjeshe. Sasa alifika kule, asema akakemea mapepo mjina la nani? La Yesu. Pepo zikawatii. Sasa alirudia, Yesu akamwambia, yo msijisifu je pepo zimewatii. Mungeona kama majina zenu zinaandikwa mkitabu cha uzima. Haleluya. Na mademona zosasikia mafumu bako na kokota, unaona na kutupia dawa, unasikia mtu anaanza lalamika, si pepo zinamtina yule mfumo. Lakini sasa vile haiko kitu kwa Mungu. Kitu cha thamani ni imani na kuogopa dhambi. Haleluya. Sasa siri yangu, uogope dhambi na uogope Mungu kusema akusaidie. Ama nisaidie na wewe mchana wa leo, ama kwa siku ya leo tarehe 14 ya Pasaka ya Bwana, na upate kuogopa Mungu na kutembea na neno la Mungu. Msomaji wangu tarikisha ndani ya kitabu cha Marko 14:12 hadi 16, tusikie inatuambia nini.
Kitabu cha Marko 14:12 yake anasema hivi: hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, wakati walipoua mwana kondoo wa Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, unataka twende wapi tukutengenezee pahali upate kula karamu ya Pasaka? Akatuma wawili wa wanafunzi akawaambia, kwendeni mjini, na mwanamume atakutana nanyi anayechukua chungu cha maji, mumfuate. Na pahali atakapoingia mumwambie mwenye nyumba, mwalimu anasema, wapi chumba changu cha wageni pahali nitakapokula karamu ya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu? Naye anayewaonyesha ninyi chumba kikubwa juu ya nyumba kilichotandikwa tayari, kule mutatengeneza.
Amen.
Wanafunzi wakatoka wakakwenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakatengeneza karamu ya Pasaka. Amina.
Amen. Haleluya. Nishati washuhuda wako wawili. Na andiko inakuwaka ya andiko ya mzuri ni yenye kuna wengine andiko. Kama tunaambia watu wa madini, mtuambie ubatizo ambao mnabatizaka mwana kwenye inaandikiwa, si wanaikosaka. Aseme Yesu ndiye alisema nendeni ulimwengu mkafanye matendo kwa wanafunzi wangu, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa kama Yesu alisema vile, bali batizaka nani? Pale wanakuwa wamefanya nini? Wameshinda. Kwetu kwenye tuko juu ya Pasaka. Yesu Kristo tulisoma ndani ya kitabu cha Mathayo na tumekutana ndani ya kitabu cha Marko, ukasoma na kitabu cha Luka, inasema vile vile. Haleluya. Ni kwetu sasa, sio uko unatembea ukweli jisifu ama sio umejaliwa neema ya kusherehekea Pasaka ya Bwana, uko unasema Mungu ushukuriwe, ubarikiwe Baba kwa kunipatia kupasaka, ubarikiwe kwa kunifikisha kwa hii mwaka. Na mimi nimeona tena kupasaka yako. Amen. Msomaji wetu harikisha ndani ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5 yake mstari wa 6, tusikie inatuambia nini? Wewe mpendwa ambaye uko hapa upate kusikia ya kwamba Pasaka yetu ni nini, Pasaka yetu ni nani, upate kuelewa yenye tukwamo jioni ya leo. Mkristo mwenye ni turu ya kwanza utakula kwa Pasaka, ujue ya kwamba tutakula Pasaka uko na kula nani?
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 5 mstari wake wa 6 anasema hivi: kujisifu kwenu si kuzuri.
Ndio.
Hamjui ya kwamba chachu kidogo inachacha fungu nzima? Mujisafishe na kutoa chachu ya zamani, mupate kuwa fungu jipya kama mulivyo pasipo chachu. Kwa sababu Kristo Pasaka yetu amekwisha kutolewa kwa ajili yetu. Basi tufanye karamu si kwa chachu ya zamani, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, lakini kwa mkate usiochachwa, ndiyo moyo safi na kweli. Amina.
Amen, amen. Maseri tuko nasikilizana. Eti umesikia kwenye tuko naende? Paulo anatuambia ya kwamba ndani ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5 yake 6 ya kwamba chachu kidogo inatachisha fungo nzima. Kabula uzambi wa kidogo kidogo. Maseri tuko naelewa. Bule uzambi wa kidogo kidogo ndio wenyewe unatuchanganikisha. Sisi Mungu ananisikia. Chachu kidogo inachachisha fungo nzima. Unaweza kuwa mahali hapo umebatizwa mjina la Yesu Kristo, unashika sabato, lakini mpeto hauachi. Maneno ya chuki ndani ya ndugu na ndugu hauache. Mfuko yako itachacha, roho yako itaoza. Yesu sasa atakuja hata kubeba. Wafure tuko nasikilizana. Kwa basi si atukunywake pombe, mwani kwenda jikunywa kwa haka msururu, basi yako haiko pombe. Oh, unaenda kufa. Roho yako inaenda oza. Unaenda kufa. Paulo anatuambia kwamba tujiadhari wakati ile dhambi kidogo kidogo inatuletea problem. Chini anasema bafrere base, Kristo Pasaka yetu ameshatolewa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Andiko inasema Yesu alitukufia ni moja tu, hata ongeza tukufia tena kwa msalaba. Aseme Yesu Kristo alienda kama vile mwana kondoo, kesho atarudia kama vile simba. Basi tuko naelewana mafrere?
Alienda kama vile mwana kondoo, lakini kurudia atarudia kama vile simba. Rehema ni hii wakati yenye tuko nayo, hii muda ndio rehema iko, lakini wakati tutacheza na rehema, Yesu atakusaidia tena. Biblia inatuambia eti wakati Kristo Pasaka yetu ameshatolewa, na yeye ndiye alisema ya kwamba wakati mnapokula munikumbuke mimi, kwani mimi ndimi nini? Pasaka yenu. Yule Yesu Kristo, yani Pasaka ya watakatifu. Haiko Pasaka ya wenye dhambi, haiko Pasaka ya washarati, haiko Pasaka ya walevi, haiko Pasaka ya sijua watendanaji, haiko Pasaka ya wakanyokarigaso, ni Pasaka ya Wakristo. Paulo anasema ya kwamba iliyokuwa faida kwangu mimi Paulo nihesabia kama vile mavi, juu nipate Kristo na nimpendeze Mungu wangu. Amen, amen. Na wewe ungehesabia vile, Kristo angekubariki. Ungehesabia vile, Yesu angekupenda. Jina anatuambia ya kwamba eti yote tutamani kila mtu akuwe na nini? Na moyo safi. Eske moyo wako umekuwa safi? Mbona tunaenda kula Kristo, tunaenda kula mwili wa Yesu na kukunywa damu yake, eske roho yako imekuwa safi? Kama haiko safi, jikaze ikuwe safi, kwani muda ingariki, muda iko. Haleluya. Hapa Paulo alikuwa anatuambia Pasaka ya Mwagano Jipya, kama vile Musa aliambia wana wa Israeli kwa ajili ya Pasaka, lakini Pasaka hapa Mwagano Jipya wanatuambia kwamba ni meza ya Bwana, wengine wanatuambia tena ni ukumbusho, wengine. Haleluya. Ndio wakati tuko mai na ndio wakati tunaenda fika kwa ajili ya meza ya Bwana. Amen, amen. Lakini sasa ujichunguze na uambie Mungu akusaidie, na uambie Mungu akuwezeshe. Amen. Kama hautatubu, kama hautatengeneza maisha yako kwenye unaikala, ama kama dhambi imekugusa, kama umesikia neno la Mungu, kama umejua kwamba magonjwa ulichanganyikiwa, unapaswa kuja uambie Mungu nihurumie, na Mungu atakusamehe. Na kama hautaomba msamaha, vile vinakuona. Pasaka yacu ni twibuta amaraso
Amaraso y'umwana w'Imana niyo aho Satani bici Pasaka yacu ni iki amaraso y'umwana w'Imana niyo yadukuye mu aho Satani muze mwese ni mu uwo mwami yatumye natwe mwese ni muze twese tumu uwo mwami muko yemeye kudupfira yasatuyemo na rwabika yatumye natwe yasatuyemo yatumye natwe.
Haleluya. Pasaka yetu njoo inatukumbusha Wakristo inabidi tukomae kiroho. Kuwa watu ambao wako mkanisa hawajui kuhesabia saa zao ama siku zao, lakini Biblia inasema heri wewe ambaye unajua kuhesabia siku zako, heri wewe ambaye unajua kuhesabia siku ya Bwana. Pasaka yetu ni saa ngapi? Watu wengi hawajui na sasa yetu tuko macho, lakini message inasema, ukasoma katika kitabu cha Mwanzo Wanatuambia habari ya masaa na masiku. Wanatuambia siku iko na saa 12 na inaongeza kwa saa za usiku 12. Basi Mungu alikuwa anaomba siku ya kwanza, anaanza asubuhi, anafika jioni, Mungu anapumzika, anaenda usiku. Inapoenea kesho tena saa 12 ndio Mungu anasema siku ya kwanza imefanya nini? Imepita. Pale sasa anasema anaanza siku ya ngapi? Ya pili. Wakati anaanza siku ya pili, anaanza umba tena, anaanza tumika tena jioni, mpaka jioni tena anapumzika. Inapokuwa magharibi tena anafanya nini? Analala. Kesho asubuhi anasema siku ya pili imefanya nini? Imepita. Msomaji wangu, soma kitabu cha Kutoka hapo 12 mstari wa 6, watu wapate kuelewa Pasaka yetu ni saa ngapi. Tusikie anatuambia nini?
12:6 yake anasema, na mutamuchunga hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la makutano ya Israeli watamuchinja magharibi.
Ndio. Ndio.
Amina.
Amen, amen. Watamchinja mchana. Lakini kule kwa madhehebu wanamchinja saa ngapi? Mchana. Na tena wanamchinja kila siku. Nimeona mafrere ambao wameamini ndani ya hii mwaka, wasere wenye wameamini, nasema Mungu awabariki sana. Pasaka yetu wanatuambia kwamba tutaichunga mwezi wa kwanza tarehe ya 14. Haleluya. Tena saa ngapi? Magharibi. Hapo ni mwagano la kale. Tuone mwagano jipya ya kwamba Yesu naye alisema nini kwa ajili ya Pasaka. Juu watu wanadanganyaka waseme siye tuko nafanya vile Yesu alifanyaka. Ni bongo mtupu. Wale ni manabii wa nini? Wa uongo. Wale ambao Yesu alisema watakuja kwa jina langu, watasema mimi ndio nimewatuma, na haiko mimi ndio niliwatuma. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 20, tusikie natuambia nini?
Mathayo 26 mstari wake
Wa 20.
26:20 yake.
Ndio.
Mathayo anasema hivi: basi wakati magharibi ilipokuja, akaketi kwa chakula pamoja na wanafunzi wake 12. Amina.
Haleluya. Saa ngapi?
Magharibi.
Amen. Na sisi tunafika magharibi ta. Sijue kama wenyewe protokoli chakula hivi. Aseme magharibi ilipofika akaketi na wanani? Haleluya. Wale ambao wametakasika, wale ambao ni watoto wa Mungu, wale ambao walikula message, lakini ukasoma andiko inatuambia kwamba na Yuda naye asema alikuwa pamoja nao. Nao wako pamoja. Na sie sasa Biblia inatuambia kwamba kama tumejenga msingi wetu, tumejenga msingi wa mitume na nini? Na manabii. Kama Kristo alisherehekea Pasaka usiku, na sisi tusherehekee usiku. Kama alikula chakula cha ushirika katika usiku, na sisi tufanye nini? Tuikule. Haleluya. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Tutaomba mtumishi wa Mungu Kafumu ataomba Mungu kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu kwake.
Tunakushukuru Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa sababu umepitia ndani ya kinywa mtumishi wako ili atupashe neno la usiku ya leo.
Ndio.
Baba, ushukuriwe na upewe sifa.
Asante.
Baba, nasi tumetega lisikio, tunakuomba ubarikiwe.
Amen.
Baba, yote ambayo iko nyuma yetu tunaiweka mikononi mwako, endelea kuibariki na kuitakasa. Tukapoisikia na kuitenda, nasi tutabariki jina lako.
Ndio.
Tulinde, utuongoze, nikaweza jina lako ni Yesu Kristo.
Amen.